Habari mtazamaji wa Mkombozi Online TV, karibu tena na mara nyingine, nikiamini kwamba bado unaendelea kutumia nishati safi ya kupikia katika eneo lako la kazi, nyumbani kwako, na pia unamhamasisha rafiki yako, ndugu, jamaa na jirani kutumia nishati safi kwa ajili ya kulinda afya, kuokoa mazingira, lakini pia kuokoa gharama za uharibifu na mabadiliko ya tabia ya nchi duniani. Karibu sana. Leo tutakwenda kuangalia habari na yaliyojiri kutoka kwa wadau wa nishati safi kuanzia mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 7, na leo tutaenda kumwangazia REA nchini Tanzania ambaye ni wakala wa huduma za nishati vijijini, ambaye tumeweza kuona REA mwezi wa 5 mnamo tarehe 28 Mei 2025, REA imehamasisha wananchi kuchangamkia fursa miradi ya nishati safi ya kupikia. Wito huo umetolewa na mhandisi mwandamizi Deusdedit Malulu ambaye ametoa wito huo jijini Dar es Salaam katika maadhimisho ya wiki ya nishati safi ambayo inajulikana kama ni wiki ya nishati jadidifu, pale aliposhiriki katika mjadala kuhusu nafasi ya nishati jadidifu katika lengo la taifa la kufikia 80% ya wananchi kutumia nishati safi ya kupikia ifikapo 2034. Kwa nukuu, mhandisi alisema, tunatekeleza mkakati wa taifa wa matumizi ya nishati safi ya kupikia. Nataka niwaeleze wananchi wenzangu, fursa ni nyingi sana katika mnyororo mzima wa nishati safi, tuchangamkie, alisisitiza mhandisi Malulu. Alisema mwitikio wa wananchi katika kutumia nishati safi ya kupikia ni mkubwa na kwamba mnyororo wake ni mpana, hivyo fursa zilizopo ni nyingi ambazo wananchi wanaweza kunufaika nazo. Lakini pia alisema tunafarijika kuona wananchi wanaendelea kuelimika na kuhamasika kutumia nishati safi ya kupikia, kwani tayari wameona faida zake, mhandisi alisema. Alisema pia serikali kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wanaendelea kuwezesha miradi ya nishati safi kote nchini, hivyo ni suala la mwananchi kutazama wapi anaweza shiriki na namna bora ya kushiriki katika mnyororo huo wa thamani wa nishati safi. Kadhalika, mhandisi alisema kuwa serikali imetenga fedha nyingi ambazo ni mahususi kwa ajili ya kuwezesha miradi na kwamba REA inaendelea kusimamia utekelezaji wa miradi hiyo sambamba na kutoa uwezeshaji kwa namna mbalimbali ikiwemo ruzuku kwenye baadhi ya bidhaa, ikiwemo majiko banifu na mitungi ya gesi ya kilo 6. Habari nzuri sana kutoka REA. Mambo ni moto, Mtanzania mwenzangu, tuchangamkie fursa hizo za kutoka serikalini za kuweza kuhakikisha Watanzania wengi tunafika 80% inapofika 2034. Fursa ni nyingi, tumeona ruzuku. Mpenzi mtazamaji wa Mkombozi Online TV, tukizidi kuangalia yaliyojiri kutoka kwa wadau, na leo tukimwangazia REA katika habari yetu ya leo. Na habari ya pili, REA imehamasisha wananchi kutumia mkaa mbadala. REA imesisitiza mkaa mbadala ni salama, gharama ni nafuu na ni rafiki wa mazingira. Kadhalika, REA imethibitisha kuendelea kuwawezesha wazalishaji wake. Wakala wa Nishati Vijijini inahamasisha wananchi kote nchini kutumia nishati safi ya kupikia ikiwemo mkaa mbadala ambao umeelezwa kuwa na gharama nafuu na ni salama kwa afya ya mtumiaji na mazingira. Maneno haya yamethibitishwa na mkurugenzi wa teknolojia za nishati jadidifu na mbadala, mhandisi Adivera Mwijage kutoka REA. Ametoa wito huo mnamo Mei 31, 2025 alipotembelea na kukagua uzalishaji wa mkaa mbadala unaotokana na mabaki ya makaa ya mawe katika kiwanda cha Rafiki Briquette kinachomilikiwa na shirika la madini la taifa STAMICO kilichopo wilaya ya Kisarawe mkoani Pwani. Mhandisi alisema Watanzania tusiogope mabadiliko katika matumizi ya nishati safi mbalimbali za kupikia. Mkaa unaozalishwa kutokana na mabaki ya makaa ya mawe ni salama kiafya, safi na nafuu sana katika matumizi. Katika ziara hii alitembelea na kujiridhisha pasina shaka mkaa huu ni salama kutokana na teknolojia inayotumika katika utengenezaji, alisisitiza Mhandisi Adivera. Kadhalika, Alisema REA inatekeleza mkakati wa taifa wa nishati safi ya kupikia na miongoni mwa majukumu iliyopewa ni kuhamasisha na kuwezesha uzalishaji, usambazaji wa bidhaa za nishati safi ya kupikia ili kila mwananchi afikiwe na amudu gharama zake. Alisema ametembelea kiwanda hicho ili kushuhudia hali ya uendeshaji wake, kujionea uzalishaji wa mkaa mbadala ili kuwaondolea baadhi ya wananchi dhana iliyojengwa miongoni mwao ya kwamba mkaa huo si salama, na pia kuona namna ambavyo serikali kupitia REA itaendelea kuwezesha uzalishaji wa mkaa huo. Hapa ninamzungumzia, tayari tumepokea maombi kutoka kwa STAMICO ya kuwawezesha kununua mitambo mingine ili waweze kutanua wigo wa uzalishaji. Nimeridhishwa na kazi inayofanyika na REA. Tunaahidi kuendeleza ushirikiano ili kufikia lengo na dhamira ya serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, alifafanua Mheshimiwa Advera. Lakini pia alishauri STAMICO kushirikiana na vyombo vya habari na makundi mbalimbali katika jamii katika kutoa elimu ya matumizi sahihi ya mkaa huo ili kuondoa dhana hiyo ambayo imejengeka miongoni mwa jamii. Lakini pia tunapenda kukuambia mtazamaji wa Mkombozi Online TV, na sisi Mkombozi Online TV wiki ijayo tutaungana na STAMICO kuweza kufahamu mawili matatu kuhusiana na huu mkaa mbadala, unapatikanaje kwa Watanzania, unakufikiaje na unaokoa vipi mazingira na afya zetu, na gharama yake ni nafuu kama tulivyosikia kutoka kwa wenzetu wa REA. Na sisi hatutawaacha mbali, tutakwenda kuwatembelea STAMICO na kuweza kuleta yaliyojiri kutoka kwao. Basi mpaka kufikia hapo kwa kipindi chetu cha yaliyojiri kutoka kwa wadau leo imefikia mwisho, lakini pia tumeweza kupokea bunifu mbalimbali kutoka kwa wadau ambao tutakuwa nao katika vipindi vijavyo. Tunao Green Goddess Africa ambao wao wamekuja na jiko ambalo linajulikana kama portable LPG stove. Wametuletea gesi kwa kiwango cha shilingi 2500. Kwa sasa Watanzania tusiwe na shaka ya kuwaza tutanunua wapi gesi, tutanunua lini gesi endapo mtungi wetu wa 23,000 pale tu unapoisha. Tutakwenda kuona bidhaa hiyo, lakini tunaahidi Mkombozi TV tutawaletea wahusika wa teknolojia hii ili kuweza kusaidia uelewa zaidi na tuweze kuipata nishati hii huko majumbani kwetu. Mpaka kipindi kijacho, asante sana. Mkombozi TV tunasema nishati safi, maisha safi, maisha safi, nishati safi. Mkombozi TV.